Mojawapo ya mambo ambayo Muislamu anafaa kuzingatia katika miezi minne ambayo ni mitukufu ni kuwa Muislamu anafaa kujiepusha na tendo la dhulma. Mengine tuwe tayari kusikia kutoka kwa Sheikh Yahya Hassan akituelimisha kuhusiana na mambo ambayo Muislamu anafaa kuzingatia katika miezi mitukufu kwenye kalenda ya Kiislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah alhamdulillahi ala ihsani wa shukru lahu ala tawfikihi wa mtinani wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'dhiman li sha'ni wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu da'i ila ridwani sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwani, amma ba'd. Yuhannas usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaquna fawzan adhima. Tukufu Islam na watazamaji wote kiujumla, bila shaka wa TV yako ipendayo ya KBC, karibuni tena katika ukumbi wa elimu. Hakika mimi ni wenu yule yule al-akhi Sheikh Yahya Hassan. Hakika kwa yale ambayo kwamba tutakuwa ni kuyazungumzia leo, insha Allah saufa atakallamu anil ashya almustahabu fi'luhu wal manhuyu anhu fil ashhurul hurum. Kwa insha Allah takuwa ni kuzungumzia kidogo kuhusu mambo ambayo kwamba twastahiki ama yafaa kuyafanyia katika miezi ambayo kwamba ni mitukufu na mengine ambayo kwamba hayafai kuwa ni kuyafanyia katika miezi ambayo kwamba ni mitukufu. Kwanza, miezi mitukufu ni miezi gani hayo? Miezi gani hizo? Na bila shaka kwanza kabisa, na miezi zote ni miezi gani, majina zake ni zipi? Yakulu Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani ya kuwa baada udhu billahi minash shaitani rajim, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Katika sura Tauba aya ya 36 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ya kuwa inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran, hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Fi kitabillah yauma khalaqa samawati wal ardh, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu kutoka Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu na ardhi. Minha, lakini Mwenyezi Mungu aendelea kusema miongoni mwa hizo miezi 12 minha arba'atun hurum, hakika kuna miezi minne ambayo kwamba ni mitukufu. Dhalika dinul fala tadhlimu fi fala, dhalika dinul qayyim, hakika hiyo ndio dini iliyokuwa ya sawa kabisa. Fala tadhlimu fi hina anfusakum, katika miezi minne haswa hakika msije mkawa wenye kudhulumia ndani yake nafsi zenu. Watukufu Islam, hakika tukiwa ni kuendelea, anasema asmau ithna ashara shahran alladhi dhakaraha Allahu fil aya, pata kuyajua ama kuzijua majina 12 ya miezi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizitaja katika aya. Al-awwal, ima mwezi ambao kwamba ni wa kwanza waitwa Muharram, wa pili waitwa Safar, wa thalith, ima mwezi wa tatu waitwa Rabiul Awwal, wa rabi, mwezi ambao kwamba ni wa nne waitwa Rabiul Thani. Kisha Alkhamis, mwezi wa tano waitwa Jumada al-Ula, wa sadis, ima mwezi ambao kwamba ni wa sita Jumada al-Akhir, wasabi, ima mwezi ambao kwamba ni wa saba Rajab waitwa Rajab, wa thamin Shaaban, ima mwezi wa nane waitwa Shaaban, wa tasi Ramadhan, ima mwezi ambao kwamba ni wa tisa waitwa mwezi wa Ramadhan, al-ashir, ima mwezi ambao kwamba ni wa kumi Shawwal, ni mwezi ambao kwamba waitwa Shawwal, wal hadiyata ashara, na mwezi ambao kwamba 11 Dhulqa'da waitwa Dhulqa'da, wa thaniyata ashara, ima mwezi ambao kwamba mwisho wa 12 ni unaitwa Dhulhijja. Wa amma asma arba'ata ashhurul hurum hiya, kumbuka tumesema kuwa tutakuwa ni kuzungumzia kuhusu haswa katika miezi ambayo kwamba ni mitukufu, ima majina ya miezi ambayo kwamba ni mitukufu na kama yafuatavyo: Dhulqa'da wa kwanza waitwa Dhulqa'da, kisha na Dhulhijja wa Muharram wa Rajab. Hizo ndio miezi minne ambayo kwamba ni mitukufu. Walidhalika qala ulama fal ashahu alladhi yanbaghi lana an natamassak bihi fil ashhurul hurum hiya al umuri al khairat kulliha. Maulama wameafikiana ya kuwa miongoni mwa mambo ambayo kwamba tuwafaa kuwa ni kuyafanyia katika miezi ambayo kwamba ni mitukufu watukufu Islam ni mambo ambayo kwamba ni ya khairi yote. Fal awwal, ama jambo ambapo kwamba la kwanza miongoni mwa yale ambayo kwamba tufaa kushikamana nayo, as-sala, hakika ni swala. Yakulu Allah Ta'ala, Allah asema ya kuwa hafidhu ala salawatin wasalati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Allah asema ya kuwa hafidhu ala salawatin, na mzifadhini swala zote, bimaana swala zote tano Kuanzia salatu subuhi mpaka salatu isha, wa salatu wusta, na swala ambayo kwamba ni ya katikati, waqumu lillahi qanitin, na msimama ajili ya Mwenyezi Mungu huku mkiwa nyenyekevu. Fakad jaa alhadithi alladhi rawahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim, imekuja hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Imam Bukhari wa Muslim, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Abi Hurairah sema alimsikia Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake akisema ya kuwa araaitum, je, mwaonelea vipi lau anna nahran bibabi ahadikum yaktasu minhu kulla yaumin khamsa marati, mwaonelea vipi laiti kungekuwa na mto mbele ya mlango wa mmoja wenu kila siku akawa yuwaoga ndani yake mara tano kwa siku, hali yabka min dharnihi shay'un, je, yaweza bakia chochote kutokamana na uchafu mwilini mwake? Mtume alipoyasema yale, qalu, masahaba akamjibu la yabka min dharnihi shay'un, ikiwa bila shaka mbele ya mmoja wetu kutakuwa, mbele ya mlango wa mmoja wetu kutakuwa na mtu akawa yuaoga ndani yake mara tano kwa siku, haiwezi ikabakia chochote kutokamana na uchafu. Faqala, Mtume akasema fadhalika mithlu salawatul khamsa, hivyo hivyo ni mfano wa swala tano, yamhu Allahu bihina alkhataya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa mwenye kumfutia madhambi yule mwenye kuziswali swala tano kama mtu mwenye kuoga mara tano kwa siku. Wathani, na miongoni mwa mambo ambayo kwamba haswa twafaa kuyafanyia katika miezi ambayo kwamba ni mitukufu, hakika qiraatul Qur'an, kukithirisha kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni Qur'ani. Yakulu Allahu Ta'ala, Allah anasema katika sura Fatir ya kuwa innal ladhina yatluna kitaba Allah, hakika wale ambao kwamba wanakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu bimaana Qur'ani, kisha wa aqamu salata, na wakawa wenye kusimamisha swala kwa wakati wake, wa anfaqu mimma razaqnahum, na wakawa wenye kutoa katika mali ambayo kwamba tumewaruzuku nayo, bimaana ikiwa ni zaka, ikiwa ni sadaka. Hakika Allah anasema sirran wa alania, kwa siri na kwa dhahiri, yarujuna tijaratan lan tabun, au ni wenye kutarajia biashara isiyokuwa hasara ndani yake, bimaana siku ya kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa na malipo na watakuwa ni wenye kufurahikia kabisa. Wa fil hadithi alladhi rawahu al-Imam Tirmidhi qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, na hadithi ambayo kwamba imepokewa kutoka kwa Imam Tirmidhi asema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man qara harfan min kitabillahi falahu bihi hasana, mwenye kusoma kitabu kimoja, mwenye kusoma herufi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu atalipwa jema, wal hasan bi ashri amthaliha, na wema wenyewe ataongezewa 10 mfano wake. La akula alif lam mim harfun, akisema alif lam mim yahesabika kuwa ni herufi moja, walakin alif harfun, lakini alifu ni herufi moja, walamu harfun, na lam pia vile vile, wa mim harfun, na mim pia vile vile ni herufi. Watukufu Islam, kwa hivyo yatuonyesha kuwa miongoni mwa mambo ambayo kwamba yafaa kuwa ni kushikamana nayo haswa katika miezi ambayo kwamba ni mitukufu ni kusoma Qur'an. Jambo ambapo kwamba la tatu miongoni mwa yale ambapo kwamba twafaa kuwa ni kushikamana nalo katika miezi ambayo kwamba ni mitukufu, dhikrullah, kithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yakulu Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani ya kuwa inna fi khalqi samawati wal ardh wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Allah asema ya kuwa inna fi khalqi samawati wal ardh, hakika ya uumbaji wa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi layli wan nahar, na kule kubadilika kwa usiku na mchana, la ayatin liulil albab, hizo ni dalili tosha kwa watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewapa akili. Lakini ni watu wagani hao? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman, wale ambao kwamba wanamtaja Mwenyezi Mungu kwa kusimama, wa qu'uda, na kwa kukaa, wa ala junubihim, na hata kwa kulala, ikiwa wamelala katika mbavu zao pia wanakuwa ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqad jaa alhadithi alladhi rawahu al-Imam Bukhari wa Muslim, imekuja hadithi ambayo kwamba inapatikana katika sahih alladhi rawahu al-Imam Muslim, ambapo kwamba inapatikana katika Sahih Muslim ya kuwa wa an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkuru Allah ta'ala ala kulli ahyani. Aisha, mama Aisha asema kuwa Mtume alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu katika kila nyanja zake. Bi maana Mtume alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu kwa kusimama, kwa kukaa na kila sehemu, kwa kulala na kila sehemu alikuwa akikithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu. Yakulu ulama, maulama Anasema ya kuwa man ahabba shay'an akthara minhu dhikran, yoyote mwenye kukipenda kitu ukithirisha kukitaja kitu kama kile. Bimaana ukimwona mtu akithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sana, jua bila shaka anampenda Mwenyezi Mungu, na akimpenda Mwenyezi Mungu moja kwa moja Mungu pia anakuwa anampenda. Wakala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema adhikru lilqalbi kalma'i lisamaki, hakika dhikri kwa moyo wa mwanadamu ama kwa moyo wa Muislamu ni sawasawa na maji ndani ya samaki ndani ya maji. Fakaifa yakunu halu samaki idha faraqa alma, je, hali ya samaki wa vipi pindi inapotolewa ndani ya maji? Bimaana ufa. Hakika yatuonyesha twafaa kuwa ni kuthirisha kumtaja Mwenyezi Mungu ili mioyo zetu zisije zikaanze zenye kufa. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba tupo Islamu, min al-ashya'i alladhi nahana Allah an naf'alu fi ashhurul hurum hiya adh-dhulm. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alitukataza tusije tukani kuyafanyia katika miezi ambayo kwamba ni mitukufu, bila shaka ni dhuluma. Walidhalika qala Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema fala tadhlimu fi hinna anfusakum, katika miezi mitukufu msije mkawa wenye kudhulumu ndani yake nafsi zenu. Yakulu ulama fayankasimu dhulma ila thalathat aqsam, dhulma ugawanyika katika sampuli tatu. Awaluha adhulmu abdu lirabbih, ya kwanza kabisa ni muja kumdhulumu Mola wake. Namna gani? Bishiriki, yani kwa kufanya shiriki. Wadalilu ala dhalika, dalili ya hayo, yakulu Allahu ta'ala, Allah anasema wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhu ya bunayya la tushriku billah inna dhulma la shirkun adhim. Kumbuka alipomwambia Luqman akimwambia mwanawe ya kuwa ya bunayya, e mwanangu, la tushiriku billahi, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, inna shirika, hakika ya shiriki, la dhulmun adhim, ni dhulma ambayo kwamba ni kubwa mno. Wasuila nabii sallallahu alaihi wasallam, na mtume alipoulizwa ya kuwa ayi dhambi a'dham, ni dhambi ipi ambayo kwamba ni kubwa kuliko madhambi yote? Qala antaj'al lillahi niddan wa huwa khalaq, ni kumjalia Mwenyezi Mungu ya kuwa ana msaidizi na yeye alipokuumba alikuumba akiwa peke yake. Wathani, dhulma ambayo kwamba ni ya pili watukufu Islam na watazamaji wote kiujumla, asema adhulma ala nas, ni kuwadhulumu watu. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema qala Allahu Taala, Mwenyezi Mungu anasema ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi nimejiharamishia dhulma juu ya nafsi yangu, wajaaltuhu bainakum muharraman, na nikaijalia baina yenu haram, fala tadhalamu, wala msije mkawa wenye kudhulumiana. Wakala Taala, Mwenyezi Mungu anasema la tadhulimuna wala tudhulamun, msije mkawa wenye kudhulumu wala msikubali kudhulumiwa. Ama ya mwisho tukimalizia, hakika ni dhulma adhulum ala nafsi, hakika mtu kuwa mwenye kujidhulumu nafsi yake. Kivipi? Hakika yakulu nabii sallallahu alaihi wasallam, mtume anasema kullu ummatin yadkhuluna aljanna illa man aba, kila watu wa umma yangu wote watakuwa ni kuingizwa katika janna isipokuwa wale ambao kwamba watakayokataa. Mtume alipoyasema yale, kila waman yaba ya Rasulullah, na ni watu gani ambao kwamba watakayokataa? Qala man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi akaukubali Uislamu atakuwa ni kuingia janna. Waman aswani fakad aba, na mwenye kuniasi yeye ndio yule ambaye kwamba atahesabika kuwa amekataa. Ya kuongelewa ni mengi, lakini insha Allah kwa leo utakuwa ni kukomea hapo. Alikuwa ni wenu al-akhi Sheikh Yahya Hassan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.